Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana katika dunia hii tunayoishi, na yeye ndio mwenye uwezo na mwenye nguvu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo hii tunaendelea na masomo na vipindi vyetu mbalimbali kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Basi kama huja subscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo na kulike na kushare inshallah. Unaweza ukafanya communication au kwa njia ya mawasiliano, kaandika alama ya kujumlisha 25574538289 0, au unaweza ukafanya ukapiga namba hiyo, inapatikana WhatsApp na pia inapatikana kwa imo, au unaweza ukapiga namba nyingine 0657861428. Unaweza ukapiga pia. Unaweza ukatupigia kwa namba ya Kenya, kwa namba ya Safaricom alama ya kujumlisha 255 254 745 34 69 99 ambayo ni 254 745 34 34 69 99. Hiyo ni namba ya Kenya. Na leo kama kawaida, mbele yetu tunakuja na baadhi ya dawa unaiona katika hiyo sinia, alafu unaona kuna mshumaa pale, alafu unaona kuna mchele pale, alafu unaona kuna karanga pale. Sasa vitu hivyo vina matumizi mengi sana katika masuala mbalimbali ya kufanya katika maombi, na hizo udi nazoziona hapo ni udi ambazo zimetengenezwa, zimepakwa dawa maalum ambayo inasaidia kuita watu mbalimbali katika sehemu yako ya kazi. Udi hizo ukizipata, ndugu mtazamaji, unakuwa kazi yako ni kuchoma tu, unanuia unavyotaka, basi unaweka katika kazi yako ya biashara. Na udi hizo zimetengenezwa na dawa hii unayoiona mbele yetu hapa. Ni dawa nzuri yenye mvuto mkubwa sana ambayo inatumika kuoga, inatumika kuchoma, inatumika kujivusha, inatumika katika jambo mbalimbali. Kuita mtu aliyeenda mbali, unaweza ukaitumia kuita. Kama ndani kuna ugomvi, unachukua dawa hii kidogo, unatia katika maji, unamwagilia ndani ya nyumba na kwenye vitanda vya ndani humo, kwa manuizi, maelewano yarudi, ugomvi uishe, na nyingine unachoma katika ndani ya nyumba yako. Amani inakuwepo, utulivu unakuwepo, heri inakuwepo na baraka inakuwepo ndani ya nyumba. Nyumba zinazogombana mara kwa mara, baraka haiwezi ikawepo na mafanikio hayawezi yakaja kwa kugombana ndani kwa ndani kila siku au kila kukicha, itakuwa ni misukosuko katika ndani ya nyumba hiyo. Dawa hii ni nzuri kwa kuchoma, kumuita mtu. Inategemeana mwili wako kuna namna gani, unaweza ukaichoma siku hiyo hiyo mtu wako akarudi, unaweza ukaichoma siku ya pili akarudi, au siku ya tatu, lakini mwisho uwe ni siku 7 tu, maana 7 days kwa kuchoma, kuita mtu wa aina yoyote unayetaka kumuita. Na kama pia uko mbali, unaweza mtu akakuchomea na mtu wako akarudi. Hata kama uko Marekani, uko Australia, uko Italia, uko Ujerumani, basi unaweza ukachomewa hapa na mtu na majina yake akawa unataja namna gani inaweza ikamrejesha huyo mtu. Na au ndio matumizi yake. Kwenye biashara inatumika kudekia na kuipuliza au kuchoma katika mshumaa wa namna ile. Unachukua mshumaa wako vizuri, inategemea ni siku gani. Kama ni Jumanne inabidi itumike katika mshumaa mwekundu. Ili ufanye kazi iende vizuri, ujue mishumaa ya kila siku rangi zake. Hizi rangi zina nguvu ya maajabu sana. Unapochukua mshumaa wa namna hiyo, unaandika jina la kile unachokitaka kwenye biashara yako, wateja, mali, utajiri, unaandika katika mshumaa vizuri. Ukishaandika mshumaa wako, unachukua asali mbichi, unapaka ule mshumaa. Ukishamaliza unachukua dawa hii unapaka juu yake, alafu unauwasha, unaendelea kuwaka mpaka uzimike.
Alafu kipindi hicho unakuwa umeishachukua karatasi nyeupe, unaandika maneno yako, shida zako unazozitaka wewe vizuri. Unachukua mchele unamwaga, unachukua karanga unamwaga unavyotaka, alafu unaweka mbele yako. Sasa hivyo vitu usivitoe, viache vilale. Ukishamaliza kama ni asubuhi, viache vilale. Kesho yake asubuhi unamwaga katika mlango wako, kama ni nyumbani, kama ni kwenye biashara yako, utaona mambo yanavyofunguka vizuri barabara. Dawa hii ina mchanganyiko wa miti mingi katika dawa hii. Kuna mti mmoja unaitwa mseka. Sio ile mseka mnayoijua ile fake ile mnaenda mnaoga halafu haifanye kazi. Kuna mti maalum unauchimba mwenyewe unaitwa mseka. Tunauita mseka. Mseka huu ni mti mzuri sana katika matumizi. Pia unatumika kukamata mwizi aliyekuibia. Ukienda ukachimba mizizi yake kwa manuizi, mtu akaja akaiba, una uwezo kumtandika pia. Pia mti huu ni mti ambao una maajabu ya kuita mtu mara moja haraka akarudi. Ukienda ukauchimba ukauacha ukalala, kesho yake ukaenda ukachukua mizizi yake ile, ina uwezo wa kumuita mtu haraka. Mseka huu unafanya watu wakuchekea kila sehemu na kila mahali unapokwenda ukiwa na dawa hii. Mseka huu unayousemea ukiuchukua na baadhi ya mafuta ya mnyama fulani ukayapaka ukamshika mwanamke katika mwili wake, basi unaweza ukamtorosha au ukaondoka naye kwa mtumia mti huu wa mseka. Sio mseka mnaojua nyie, kuna mseka ambao unafanya maajabu ya namna hii. Achana na ile za fake wanaowauzia, lakini kuna dawa inaitwa mseka nzuri sana.